Kutokezea utesi, majadiliano, majibizano ya timu mbili zinajibizana, kundi linaona hivi na kundi linaona vingine. Kama itashuka Qur'ani itakwenda upande wa Omar alipo siku chungu nzima, hata kama upande wa pili ndio upande aliyoko mtume wa Mungu. Mtume Mwenyezi Mungu ataleta Qur'ani ilikuwa inamsapoti Omar. Kwa nini? Kwa mfano gani? Saidna Omar wakati wa vita vya Badri waliuawa Makureshi 70 na wakatekwa 70. Wale mateka wale, ikawa imekuja rahi, tuwafanye nini watu hawa? Saidna Abubakar na wengine wengi masahaba watu wazima wapole wapole wakamwambia, ya Rasulullah, hawa wengi jamaa zetu, hawa wengi ndugu zetu, tutapata faida gani kuwakata vichwa hawa? Hawa ni watu hawajafahamu hawa kama tunafahamu sisi, wakifahamu watasilimu wengi miongoni mwao hawa. Hawa tuwalee, tukae nao, tuwape kazi maalum, watufanyie, watusomeshee watu wetu, iwe ndio ujira wao, kisha tuwachie huru. Wengine wenye uwezo tuwape kima maalum cha mali, wajikomboe, watoe fedha wajikomboe. Sisi tuanze kukusanya nguvu ya dola ya Kiislamu, iwe kuna Uislamu ina dola kamili. Bwana Mtume alikubali rai ya kina Sayyidina Abubakar, akaona maakul inaingia akilini. Sayyidina Omar yuko upande mwingine, anamwambia ya Rasulullah, hawa kuwaachia ni jambo mustahili. Hawa wametesa Waislamu mateso makubwa. Nyumba ya Ammar bin Yasir, baba yake na mama yake wameuawa kikatili na watu hawa. Kuna wanawake wamechanwa katikati, wamefungwa mguu mmoja farasi huyo na mguu wa pili farasi mwingine, farasi wale wakatolewa shoti, mwanamke akachanika katikati chano. Hawa wamefanya hivi na hivi na hivi. Leo hii ya Rasulullah, kama itakuwa ni wahi ushaupata, basi mimi nasema sam'an wa taa, nimesikia nimetii, lakini kama itakuwa ni rai yako wewe, hivyo ndivyo ulivyoona, kibinadamu, mimi nasema rai hiyo siko pamoja nayo. Nionavyo mimi, hawa ni watu wa kukatwa vichwa mara moja, liwe fundisho kwa makafiri wengine dunia nzima. Na hapa bahati nzuri, wengi wetu kila mmoja ana jamaa yake aliyemhusu kwa damu, na mie wangu yule pale, mtoto wa ami yangu yule pale. Ya Rasulullah, nipe nafasi nionyeshe mfano ninavyokirusha kichwa cha jamaa yangu huyu, na kila mmoja wetu hapa amuue jamaa yake. Mtume wa Mungu akaona la, raia wengi, Omar wako peke yako na wachache sana waliokufuata wewe. Nachukua raia wengi, si wadhulumu hawa na wengi wao, nachukua raia wengi. Mtume akachukua raia wengi, lakini aya za Qur'ani ziliposhuka zilikwenda kwenye upande wa Sayyidina Umar. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, ma kana linnabii au ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, haielekei kwa mtume yoyote awe na mateka katika wale aliowateka, awe na mateka kawaweka hai, anataka kombolewa, anataka hivi, haiwezi kuwa hilo hata yuthkhina fil ardhi, mpaka mtume huyo apate nguvu katika ardhi. Si wakati huu, ngojea hapo utapokuwa dola kamili. Sasa haikufadhili kuweka mateka na wakajikomboa, watakwenda kujiunga tena mara ya pili hawa. Hapa ilikuwa ufate rai ya kina Omar kwa kuwakata vichwa watu hawa wote 70 wote. Tabtaguna ardha alhayati dunya, mkichukua fidia ina maana mnataka zaidi pato la kilimwengu. Bas aya za Qur'ani ziliendelea mpaka kikaja kitisho kikubwa. Mwenyezi Mungu akasema, laula kitabun min Allahi sabaqa, laiti kama si kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kimetangulia, Lamassakum, ingekushikeni nyinyi, fima akhadhtum, katika yale mlioyachukua, adhabun alim, adhabu kubwa. Lakini kuna maandiko ya Mwenyezi Mungu yametangulia kuwa mwenye kujitahidi madhali si maksudi atalipwa juhudi yake, makosa yake yataachwa, hatoadhibiwa kwa kukosea. Laiti kama si maandiko hayo, basi sote tulikuwa. Mtume alimwambia lo, Omar, ingeteremka hapa zilzala, ingeteremka adhabu, sote tungeangamia. Kama wakuokoka ungeokoka wewe na wale wachache waliokufuata. Mtume akaisoma aya ile. Si hiyo tu, nani Omar anapoamua jambo katika dini, dikteta Omar? Hey. Muelewe vizuri Omar ni nani. Siku Mtume anafanya hijjatul wadaa, kisha fika al-Kaaba, kisha tufu ashwaqi sabaa za tawaf, tahiyatul masjid, tawafu al-qudumi. Saidna Omar inamkereketa kwenye moyo wake sasa. Kila akiitizama makamu Ibrahim inamwambia kwa nini, kwa nini tusali hapa? Bwana Mtume kajengua kasali pengine, kwa nini isiwe hapa? Hakustahimili. Akamwendea Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, sikuingilii, sikufundishi, lakini hamu yangu ukae pale alipokaa mzee wetu. Qur'ani imetuambia thumma auhaina ilaika an ittabi millata Ibrahima hanifa. Kwa nini usifate mila ya Ibrahim ukasali pale? Mtume akamwambia sikuamrishwa hilo. La, jioni ile ile, jioni ile ile aya imeshuka, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, na mupafanye pahala alipokuwa anasimama Nabii Ibrahim, pafanyeni kuwa ni msala. Mtume alikuja akampapasa kichwa Umar, akamwambia Allah Allah Umar, hii imekuja kutokana na mapenzi yako ya pahala hapa. Mwenyezi Mungu amekuona, amekuitikia dua uliyomuomba, tukasalini makamu Ibrahim. Sio hapo tu peke yake. Man huwa Umar? Nani Umar? Umar rajulu alladhi, Umar ni mtu ambaye dharaba Allahu alhaqa, amepiga chapa Mwenyezi Mungu ya haki, min lisanihi, kupitia kwenye ulimi wake, ila kalbihi, mpaka kwenye moyo wake, ndivyo alivyo hivyo hivyo. Alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa wahi, kawachagua Mtume, maana akija kusoma na kuandika, alikuwa mmoja na khati nzuri sana. Wakati inateremka Suratul Mu'minun, alikuwa akiandika ile aya. Mwenyezi Mungu anamuelezea binadamu alivyomfinyanga, alivyomuumba, kumtoa kwenye udongo, thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linukir, alimradi kaendelea aya mpaka alipofika Mwenyezi Mungu, thumma ansha'nahu khalqan akhara. Sayyidina Umar katetemeka mikono anaandika, wakati ule Kiarabu anakijua, alikuwa akielewa nini kinasemwa. Basi ilimtoka tu pale pale, du, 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 fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Basi ni mwenye baraka nyingi Mwenyezi Mungu aliye mzuri wa kuumba. Bwana Mtume alishangaa, akamwambia haya Umar, maliza aya ya Qur'an, uktuba, iandike. Niandike nini? Akamwambia hayo maneno uliyosema, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, hakadha nazalat. Hii aya ndio mwisho wake. Kwa hivyo inamalizikia hivyo. Wewe umejuaje Umar wewe kwamba hiyo aya inamalizikia hivyo? Huyo ndio Umar wenyewe. Huyo ndiye Umar aliyewawekea watu Imamu Ubay bin Ka'bi, kisha akatamka ni'mal bid'atu hadhihi, ili kuwarejesha wapi?
Kama kuna neema ya jambo ameliongeza yeye, kalizua, lina msingi wake. Mtume kaswali, kafatwa na kundi la watu siku ya kwanza na siku ya pili, hakubatilisha mtume wa Mungu, alikubali. Alipojizuilia aliitoa sababu, nimechelea, itafaridhishwa na hamtoweza kutekeleza. Kuna vingineno vinatiwa na maadui wa Omar na maadui wa mtume pia, bila ya kujijua au kwa makusudi, wanasema ina maana huyo Mwenyezi Mungu atakuwa kwa sababu ya huruma ya mtume wake kuwaonea waja wake, na Mwenyezi Mungu atakuwa zembe kiasi kama hicho. Haya haya, basi mmekubali. Yaani imekuwa wahi unakwenda kama hivyo. Asiyefahamu Qur'ani, asiyefahamu Sunna, asiyekuwa na kumbukumbu za kidini anaweza kuona do, lakini kweli hapa iwe mtume huruma zake yeye, mapenzi yake yeye, ufanyike wahi kugeuka. Si mara moja, si mara mbili, Mwenyezi Mungu amemuitikia mtume wake hapo alipokuwa akipanda na kushuka mbinguni, kwa sababu Nabii Musa akimrejesha. Mbona Mwenyezi Mungu alikuwa akikubali? Akitoa tano tano, akitoa na Musa anasema hata umetolewa kidogo, nenda nenda nenda. Na waonea huruma umati wako, umati wangu mimi naujua, Bani Israeli wamenifanyia ukaidi watu mpaka wakataka niwatafutie Mungu wa kuabudia, kwa kuwaona watu wanaabudia ndama wao wa ng'ombe. Na umati wangu baada ya kuokolewa na bahari wakataka Mungu wa kuabudia. Ewe binadamu, nawajua miewe Muhammad mwanagenzi wewe na kazini, watakutaabisha watu, rejea kwa Mola wako. Alikuwa akirejea na Mungu akikubali. Je, hapa hapakuwa kwamba kuna uzembe au kuna ubardhuli au kuna upumbavu wa Mwenyezi Mungu anamkubalia mtume wake mara zote hizo? Na amekubali vilio vya mtume mara nyingi, akilia anamkubalia, anampunguzia. Na hapa ametetea mtume wa Mungu kwamba isiongezeke nguzo ya sita ya sala, itakuwa hatari. Na naam, itakuwa hatari. Kwa hivyo Saidna Umar amewarejesha watu, kama kuna jambo kalizua, amewarejesha kwenye asili ya jambo lile kwa mtume. Sio kwamba pale pana njia kuna bidhaa nzuri, hapana. Narejea sasa kwenye idadi ya rakaa. Inaambiwa Saidna Umar alipomweka Ubay bin Ka'b asalishe, alikusalisha kwa rakaa 20, au yeye mwenyewe Umar alikuwa akiswali kwa rakaa 36. Albani analikataa hilo na kusema riwaya yake ni dhaifu. Akaitaja iliyokuwa sahihi katika Tamamul Minna. Usahihi, Saidna Umar alikuwa akiswali 8 tu na akimalizia 3 za witri kama alivyokuwa anafanya mtume wa Mungu. Na alipomweka Imamu Ubay bin Ka'b alikuwa akiswali 8 tu akimalizia 3 za witri. Haikupatikana kabisa dalili ya kuzidisha rakaa 11, haikupatikana kabisa. Hiyo ndivyo ilivyo kwa uhakika kabisa, na hakuteleza Bwana Mtume hata mara moja katika uhai wake, kwenda siku moja moja tu akenda zaidi. Hapo ndipo alipoganda Albani, anasema kule kuweka rakaa 11 katika maisha yake ilikuwa anafanya sheria ya idadi. Mtume hapa alikuwa afanya jambo la ovyo ovyo, anaweka sheria ya idadi. Halafu wajanja waliovumbua rakaa 36 na rakaa 20 wametumia ujanja wa khiana ndani ya ibada hii. Ujanja gani? Wao wameona kiamu kinakuwa kirefu, maana kiamu kinakuwa kirefu kwa wastani wa juzuu moja kwa rakaa 8 unasimama kwa kiasi binadamu, sio maskhara. Wao wakafanya ujanja, badili ya kiamu kuwa kirefu tutapunguza kisimamo, badili yake tutaongeza idadi ya rakaa. Ndio kosa walilowafanyia Waislamu hilo. Na wengine si wasomaji, si watafutaji wa elimu, wameganda hapo.
Ni kosa kubwa, ni khiana kubwa wamewafanyia. Ilivyo kwenye kiamu laili, imeitwa kiamu chataka kisimamo. Swala ya sunna utukufu wake ni kusimama sana. Bwana Mtume alikuwa akisimama mpaka miguu inamvimba, na katika kisimamo chake akisoma sura saba atiwal zilizokuwa refu kuanzia Al-Baqara mpaka sura Anfal ndani ya rakaa moja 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 rakaa, kwa maana ya kutunza kile kiamu kiwe kirefu na sio idadi ya rakaa. Akitosheka na rakaa 8 na kumalizia tatu za witri, basi inakuwa ni 11 tu. Wajanja kwa kufanya uvivu katika ibada wakaona kiamu hichi hichi kitamtoa mtu kamasi hichi. Unasimama mpaka unasinzia kwenye sala na hivi na hivi, wakaona ngoja tutafanya ujanja, tutazidisha idadi ya rakaa, lakini kiamu utakipunguza. Ndio ujanja uliofanya huo. Matokeo yake ndio kama muulizaji anaponambia, anasema imamu anasoma inna atainaka al-kauthar, mimi huku siwahi kusoma hata alhamdu, imamu kisha rukuu. Ndio matokeo ya ujanja, ilikuwa ni resi zile unaoziona zile. Pumzi moja ya alhamdu kwa pumzi moja, hakuna kunyamaza mwisho wa aya. Usomaji huo hakuusoma Mtume wa Mungu hata mara moja katika uhai wake. Bibi Aisha anasema kana qira'atu rasulillahi, kisomo cha mtume wa Mungu ilikuwa yakifu inda ruusil aya, akisimama juu ya vichwa vya aya za Qur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin, yakifu. Hakuwa akisoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim kana hapana, au arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Hakuwa mtume akisoma hilo. Alikuwa akiacha mwanya wa kujibiwa maneno yake. Mwenyezi Mungu anajibu katika sura Fatiha kila ukisimama. Kwa hivyo wajanja walipotumia ujanja wao, ndiyo maana wamekwenda kwenye hizi resi hizi za kufukuzia kumaliza, za kufukuzia kwamba wao wawe maswali kwa idadi hiyo kubwa, lakini swala yenyewe isiwe swala ya kujulikana, iwe ni mchezo kumdharau Mwenyezi Mungu pale, inama inuka, inama inuka, wakishamaliza. Idadi ya rakaa zilikuwa ni 11, hajapata mtume kuziongeza zaidi yake. Swala jingine naliongeza mimi hapo hapo, kwani huenda watu wakawa wanataka kujiuliza swala hilo. Je, sisi tunajaribu kufuata mwendo wa mtume sana, tunapoweka kuswali mara mbili tarawih na baadaye usiku wa manane witri. Je, mtu anaposwali pale rakaa zake 8 kisha akatoka akaziacha 3, ndio zilizobakia kutimiza 11. Akija usiku anaanza tena kwa idadi ya 11. 11 na zile 8 zitakuwa 19. Hajapatapo mtume kuswali rakaa 19 za qiyamul laili. Ukisema kwamba katika qiyamul laili hakujawekwa limitation ya idadi ya rakaa, ni kwamba kwa nini mtume japo siku moja asichupe akaongeza zile? Hakufanya, si katika Ramadhani wala katika mwezi mwingine. Idadi ni ile ile 11. Ikiwa wataka kwamba usikose kitu, basi siku nyingine swali tarawehe pale. Kama utamaliza tatu pale pale, siku ile samehe kiamu laili, usije ukaongeza idadi rakaa ukaja kushtukia unaondokea patupu kwa kuto kumfuata mtume. Na kwa Mwenyezi Mungu jambo hilo, wakana dhalika ala Allah yasira. Kukwambia kwamba huna kitu kwa kuwa umemkiuka mtume wangu, kwa Mwenyezi Mungu jambo jepesi sana hilo, sana sana tena sana. Maana anavyotaka mtume wake afatwe ndio anavyotaka. Heshima ya ibada ni huyu Muhammad huyu. Madarul amri fil ibadati ala al-ittiba, mzunguko wote wa jambo la ibada ni kutokana na kufuata. Kwa hiyo fuata mtume amekuja navyo. Tayib, unaposwali 19 ujue mtume hakufuatwa. Nafsi yangu nilikuwa nikenda mwendo huo miaka na miaka.
Usije ukaniambia kwamba mbona wewe tulikuwa tunakuwa unafanya ndio, nikifanya hivyo miaka na miaka, ilikuwa ukweli haujanikalia vyema. Nilipokuja kumtazama Albani na nikajiweka upande neutral, sipendelei huku wala huku. Nilipomtulizia kwa makini hoja zake, moja kwa moja aliniondoa katika batil, akaniweka kumfuata Mtume. Nikaliona jambo lile kuwa ni makosa, ni makosa kuongeza idadi za qiyamu laili kuliko 11 ni kosa, na kwa Mwenyezi Mungu si hasha kukataa sunna ile, si sunna. Almuhimu kupatikana sunna, sio kufanya ibada tu, cheti Mtume unamfuata ndani ya hiyo sunna vile vile. Kwa hivyo baadhi ya siku unafanya qiyamu laili, baadhi ya siku witri yako, au katika wakati wa tarawehe ule unaweza ukahesabu rakaa zako 4 pale au 2 pale au 6, kisha ukajiona mimi na akiba yangu ya 5, ukaja kumaliza usiku wa manane. Kiwango chako kiko pale pale. Huo upande mmoja. La, pako pahala sasa pa dharura. Dharura iko wapi? Dharura iko kwa imamu, mtaani kwake, msikitini kwake, hakuna qari wa Qur'ani ila yeye. Kuinusuru Qur'ani isipondwe, isitukanwe, isivurugwe, yeye ndo atakayekuwa imamu pale. Na kama hakutakuwa na imamu wa pili wa qiyamu laili, yeye kwa dharura hiyo itabidi aje tena mara ya pili kuwaongoza watu kwa mara ya pili. Kwake yeye imekuwa ni dharura ya kisheria kuwaongoza watu. Ubay bin Ka'b alikuwa anasali na Mtume. Wanawake huko nyumbani mtaani wanamngojea Ubay akija awasalishe na wao vile vile. Mtume akamruhusu akamwambia nenda. Na katika sala za fardhi hivyo hivyo, Muadh ibn Jabal anasali na Mtume pale Madina, akimaliza watu wake wanamsubiri akawasalishe fardhi ile ile, yeye fardhi ile akiisali mara mbili. Anaisali mara ya kwanza maamuma, mara ya pili anasali kwa ni imamu, kwa sababu hakuwa na kari. Kwa hiyo pale ni dharura, hata kama rakaa zitaongezeka kwa upande wa kiasi changu ninachokiona kwamba pale imamu hana makosa, lakini si maamuma. Kwa imamu ni dharura, hana makosa, lakini hiki ni kiasi changu binafsi, chaweza kabisa kuwa ni makosa kiasi hicho, na chaweza kuwa mtapata vile vile. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hii ndiyo hali. Jawabu yako, idadi hasa ya rakaa kwa idadi kuwa ni sheria si zaidi ya 11 katika usiku wowote, ikiwa wa Ramadhani au si wa Ramadhani. Almuhimu kile kiamu kiwe kizuri, kimenyooka, na sio idadi ya rakaa. Rakaa zako wingi wake 11 ndio mwisho, lakini kwenye kusimama lo, simama utakavyo. Na Mtume kafika sura 7. Je, mwenzangu, unaweza Al-Baqara moja ukaimaliza ile kwa rakaa moja na kutizama na kusubiri na kungoja? Huyo unaambia jawabu yake. Maana Mtume kenda pale makusudi kutotokezea watu pengine wajanja, kutotokezea watu pengine wacha Mungu zaidi, watataka kukiuka pale pa Mtume. Kama hodari, kiuka kwenye kisimamo hicho, nenda sura 7 muone. Utaangukia pale pale baada ya 40 50 aya taabani. Umekwisha. Pumzi zimekwisha. Kusoma kunaanza kudodosa sasa, na huku miguu inaanza kuuma, unaumwa na kila pahala, shingo inauma, magoti yanauma, visigino vinauma. Mfanya mchezo. Abdallah bin Mas'udi, sahaba wa Mtume, anasema wallahi, siku moja nilimfuata Mtume kwenye kisimamo cha usiku, nikaazimia jambo baya. Masahaba anamuuliza, jambo baya gani lazimia wewe? Akaambia, sikilizeni bwana, mama yangu mimi kanipeleka nyumba ile nikalelewe ili kutizama ibada za Mtume za usiku zikoje, kisha nikahadithia huku nje Mtume sasa hivi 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 hivi, nikawa usiku mimi napeleleza Mtume anasali vipi. Akiingia kwenye mswala niko nyuma yake namfuata. Hakunifukuza Mtume kwamba swala hii yataka mtu awe peke yake, haitaki jamaa. Mtume akiniachia nifuatane naye. Hiyo ni hoja nyingine kwamba kiamu laili inaweza kuswaliwa jamaa. Sikwambii tena kwenye mwezi wa Ramadhani.
Na kama ilivyo desturi, kondoo anayekuwa peke yake rahisi kuchukuliwa na mbwa mwitu. Na mbwa mwitu hapa ni shetani. Ukiwa peke yako wewe jitahidi, hebu jaribu uone mambo uko nyumbani, jaribu uone mambo shetani anavyokuendesha kuta, anavyokupeleka miayo mara 17 katika rakaa moja hiyo hiyo, 17 anakwenda miayo. Mawazo yako yanakwenda wapi sasa? Mawazo yako yanakwenda mahala mbalimbali katika swala hupo, na mara tu ushachoka, zaka zako za kwa tatu hivi tano basi, lakini pamoja na jamaa unakuwa na nguvu, na mwezi wenyewe ni mwezi wa Qur'ani, misikiti kunawiri. Hilo jambo lina kila aina ya dalili kwamba ni bora kusaliwa jamaa, kila dalili. Anasema Bin Mas'udi, nilipomfuata Mtume alifungua Al-Baqara, akawa anaisoma Al-Baqara, nikasema hii harukuu tu huyu, nadhani akifika aya 100 akitaka asitake atarukuu, ngoja tu namvizia kwenye aya 100 twende tu. Ala, alipofika aya 100 nikamwona anakiuka anakwenda, nikasema ehe, na mimi taabani kwa niko nyuma. Yutaabani kwa aya 100 tu za Al-Baqara. Naye ni nani? Bin Mas'ud, ameishi kwenye karne tatu bora, tatu bora karne, kesha choka katika aya 100. Mtume anaendelea, nikasema moyoni mwangu labda akimaliza Al-Baqara atarukuu, itakuwa kila sura na rakaa yake. Ala, alipoimaliza Al-Baqara naona akaifungua Al-Imrani pale pale, nikaona basi nishajiumiza leo, sijui nikae kitako nimwache mtume anaendelea. Hii ndiyo azma mbaya ambayo anasema nilikuwa nayo, niliazimia nikae kitako nimwache mtume akae wima, ama hapo ningelikuwa nimefanya utovu wa adabu. Nikajitahidi hivyo hivyo, ninayumba sasa, taabani kweli kweli, mikono haikai kifuani, ikikaa inaondoka, ikikaa inaondoka, maanake taabani chochote kusinzia. Bwana Mtume alipoimaliza Ali Imran, nikidhani itakuwa ndo basi, Allahu Akbar, akaifungua Nisai pale pale. Leo nimejitafutia balaa la ugonjwa huu wa kujitakia, mtu haambii pole, potelea mbali, nitakwenda hivyo hivyo na nifilie mbali hapa hapa leo. Anasema nilikuwa najiona ninakufa tu siku ule, lakini haidhuru. Alipoimaliza Mtume Nisai akaifungua sura nyingine Al-Maida, mara Al-An'am, Al-A'raf, hakadha. Anasema nusra ni azimi azma mbaya, ni mwache Mtume aendelee, mimi nikae kitako. Hiyo ndiyo hali ilivyokuwa. Idadi ya rakaa nenda utakavyo, na Mtume keshajiweka bingwa, kenda mpaka sura 7. Kwa uhakika hawezi kutokezea mcha Mungu akenda pale akafika au robo yake au nusu yake, seuze kukiuka pale, akiuki mtu pale. Akenda akijitia umwamba wa kutaka kukiuka, lazima atakuwa anatukana kwenye Qur'ani, lazima atasubu Qur'ani, ndivyo sivyo, lazima itakuwa maneno yatafunika, hayatambulikani mwanzo wala mwisho. Kwa nini afike sura 7 tu yeye au akiuke? Lazima itakuwa ni hivyo, haitakuwa ni kisomo, itakuwa ni matusi tu. Mtume kaweka kwa hikma pale, na aje mtu alikuwa mcha Mungu, manaka alikuwa anawajua binadamu, anafunga funga za kuunganisha usiku na mchana, na akisema hii yangu mimi, watu walioikataa wanamfuata. Basi aliwaambia kama mwezi usingeandama ningeongeza zaidi, na kesho kufunga tena vile vile, ningekuoneni ningeweza. Hakadha. Basi kwa hivyo jawabu yake ni rakaa 11. Ukitaka hasa upate thawabu ya ibada yako, wallahi thawabu yako hutoweza kuipata mpaka umekaa nyuma ya Muhammad. Lau salaku ilayya kulla tariqin, Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, laiti hawa Waislamu waishike njia ya kila aina ya njia, wastaftahu alayya kulla babin, na wanigongee mlango mimi ili kutaka wafunguliwe kila aina ya mlango. Mimi nasemaje? Ma fatahtu lahum, sitowafungulia mlango wa kupata radhi zangu, wa kupata pepo yangu, hata Yaatu khalfaka ya habibi ya Muhammadi, mpaka wakubali kuja nyuma yako, wakae nyuma yako, wakufuate wewe. Hichi ndio cheo chako ninaokuvika. Hawakukaa nyuma yako, wamekuwa vingine, khiari zao watapoteza nyakati zao bure. Usije ukanambia mbona Maka wanafanya hivi. Maka kwa ndo nani? Maka ndo mtume. Khiari yao wenyewe, wanajua wenyewe kwa nini wakafanya vile, khiari zao, na wanatumia uadilifu mmoja. Lakini pamoja na kwenda raka 20, wanapofika milango ya raka 8, imamu anasita kwanza, haendelei, anatoa mwanya. Wanajulikana kuna watu pale hawawezi kukiuka idadi zaidi ya rakaa zile. Umma alhalaiki unatoka msikitini pale, si Madina si Maka. Nikampiga bega Sheikh Saleh wakati ule, kama twenzetu nani zimekwisha, twenzetu tatu tutazimaliza baadaye, lakini twenzetu. Anatoa mwanya wa kutosha dakika 7 8 mpaka 10, anaachia hivi hivi, watu wanatoka tu, wanatoka tu, wanabakia alkali ya watu wanaendelea kwenye hizo zao 20. Wao ni nani kwani? Dini hii bwana linaweza kupokelewa neno la yoyote yule kama litakuwa limekwenda kwa mtume, na linaweza likarejeshwa neno la yoyote madhali kenda kinyume na mtume yoyote awaye, isipokuwa Imam Malik anasema sahibu hadha almakan, yule bwana alilala pale, anaashiria kwenye kaburi la mtume, anasema yule hatuwezi kumpinga, yule hatuwezi kurejesha lolote lake yeye, lazima tufuate tu. Hii ndiyo hali ilivyo. Najua watu wanaumia, wanaona uchungu, itakuwaje niache kiamu laili na itakuwaje niache tarawehe, hata kama zote pale. Ukweli wa mambo uko hivyo, hutoweza kuwa mcha Mungu kwa kumkiuka mtume wa Mungu, lazima ukae nyuma yake. Palipobaki sikutii shemere, sikutii kamba, sikukokoti. Wewe una khiari yako. Baada ya kusikia ulioyasikia, fanya kama ulivyoona, yamal mashito kama tadinu tudanu. Wewe kama utavyotenda utalipwa. Fanya kama ulivyoona kwamba mimi naegemea dalili hii, sikubali, sikubali, nitaswali hivi mimi, basi endelea. Lakini ukweli ulivyo, hakuna dalili popote pale kwa mtume wa Mungu alizidisha idadi ya rakaa kwa usiku wowote kuliko 11 pamoja na witri zenyewe. Kwa bahati masuala yenu wengine yaliyokuja sina nafasi nayo kwa leo, sitoweza kuyajibu, yamekuja mengi hapa ninayo, lakini insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akipenda, wakati mwingine wowote ule naweza kutumia fursa nikayajibu masala yaliyobaki, isipokuwa tu kabla ya kuomba dua hapa, napenda kutoa taarifa ifuatayo. Huenda katika msikiti huu kwa mwezi wa Ramadhani darasa ya leo ikawa ndiyo ya mwisho wake, huenda ikawa hivyo, kwani kesho nakwenda kutekeleza miadi na watu wa Mbweni kwenye maudhui ya lisaimi inda fitrihi da'watun la turaddu.